Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka kusema kwamba sijui kwa nini Mungu amekuokoa. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijaanza kuhubiri jamaa. Haleluya.
Amen.
Yale mengine ya kwenda mbinguni na kufichwa kwa dhambi, hayo tu ni marupurupu, lakini kusudi.
Amen.
Ukiona Mungu anarejelea mlango wa 9, haleluya, mlango kule wa 8 na wa 9 mstari wa kwanza, Bwana anamwambia Musa, nenda ingia kwa Farao ukamwambie Bwana Mungu anasema wape watu wangu ruhusa waende wakanitumikie.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mtu aliyeokoka kuna kitu kinaitwa utumishi.
Amen.
Hata ukiokoka saa hii asubuhi, kwa Mungu unakuwa ni mtumishi.
Amen.
Kuna watu ambao kila siku wanakaa kanisani wakiwa kama wageni, lakini Mungu atukuzwe. Kuna watu wanapoingia katika nyumba ya Bwana, hata kama ni wageni, ni wageni wa siku moja, wiki ya pili wanaingia, wanaanza kumtumikia Mungu, maana hilo ndilo walioitiwa na Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukikaa kanisani na haumtumikii Mungu, unaweka hasara katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Lengo lake ni kukutumikia na ukamtumikie. Na leo nataka tuone mambo mawili: faida ya kumtumikia Mungu na hasara ya kutokumtumikia Mungu.
Amen.
Lakini leo labda tutaongea tu faida, wiki ijayo tutaongea hasara, maana sioni naweza kumalizia vyote leo, maana viko na sehemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu cha kwanza, Mungu anapookoa mtu anamwokoa kwa purpose, ana kusudi. Anasema huyu mtu ametumikia dhambi, ametumikia shetani, ametumikia maisha ya mateso. Hata ukiwa mgonjwa, Mungu akikuokoa anakuponya ili utumike.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukiwa umetendewa na Mungu na wewe hautoi huduma yoyote katika ufalme wa Mungu, wacha kumswali. Unajua kuna tofauti ya kusaidia na kujitolea, yaani kumfanyia Mungu huduma.
Amen.
Halo,
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niregelee, kuna tofauti ya kumtumikia Mungu na kuna tofauti pa kusaidia. Acha nisaidie, hata unasaidia. Haleluya.
Amen.
Tunamtumikia Mungu kwa maana amebeba uhai wetu, amebeba baraka yetu na faida.
Amen. Amen.
Leo tunataka tusione faida za utumishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tuangalie faida za nini? Za utumishi ama za kumtumikia Bwana. Bwana, faida za kumtumikia Bwana. Haleluya.
Amen.
Na hasara za kutokumtumikia Bwana. Lazima ujue, nilikwambia kwa Mungu hakuna katikati. Kwa Mungu ni chagua moja, uwe moto ama uwe vuguvugu.
Baridi.
Hataki. Anasema tazama, uvuguvugu nitakutapika. Heri ungekuwa moto ama baridi. Kwa hivyo kwa Mungu hakuna katikati. Kwa Mungu ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kumtumikia ama ya kutomtumikia. Na ukimtumikia baraka zake ziko, usipomtumikia pia kuna malipo yake. Watu wengi hawatumiki maana hawajui hasara, lakini nikikufundisha utagundua kumbe kuna mambo nimepitia kwa kutokutumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Zitambue baraka za utumishi. Haleluya.
Amen.
Katika utumishi kuna baraka zilizoahidiwa ama ahadi za baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hakwambii tu nitumikie, lakini kuna baraka ya utumishi, kuna baraka ya mtu. Yesu akasema katika 16:26, mtu akinitumikia Baba yangu aliye mbinguni atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yangu aliye mbinguni atafanya nini? Atamheshimu. Kama unaweza kuona Mungu anakuinamia. Katika Zaburi 40 Daudi anasema, nilipokuwa katika shimo la utelezi nalimwita Bwana, Bwana akaniinamia. Mungu hainamii kila mtu. Mungu huwainamia watu ambao wanamtumikia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtumikia Mungu ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokosa kumtumikia, hizi ni baraka na ahadi za utumishi, hazipatikani na mtu asiyetumikiza ama asiye na kanuni za utumishi. Nilikwambia mwezi wa saba nitaongea kuhusu kanuni mbalimbali za utumishi, kanuni mbalimbali za ufalme. Mojawapo ya kanuni ya Mungu ni iko ndani ya utumishi.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hiyo kanuni mojawapo iko ndani ya utumishi. Kama hautumiki, kuna vitu utapoteza. Haleluya.
Amen.
Yenda ikawa hujapoteza, lakini haitoshelezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maisha ukiishi, Mungu hukupatia muda. Tuko pamoja?
Amen.
Mungu si kama shetani. Shetani anakuja haraka sana, lakini Mungu anaweza kupatia muda hata kama huishi maisha mazuri, yeye anakupatia muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja ndio atatokea na itakuwa ni hatari zaidi. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hizi hazipatikani na mtu yoyote. Utumishi ni kanuni za ufalme wa Mungu. Utumishi ni mojawapo ya kanuni ya ufalme katika mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unapotenda hii kanuni ni mojawapo ya funguo. Unapoitenda hii kanuni ya utumishi ni mojawapo ya ufunguo wa kufungua vitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kufungulia mambo yafuatayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moja ya utumishi inakupatia ulinzi wa Mungu.
Amen.
Mtu anayetumikia Mungu anapokea ulinzi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anapokea nini?
Ulinzi.
Ulinzi, si ulinzi wa kawaida, ulinzi wa Mungu.
Amen.
Huu ni ulinzi hauna haja ya kuweka zile kwenye kuta zako weke zile waya za stima mwizi akipita. Hapana. Ulinzi wa Mungu ni ulinzi ambao ni wa kipekee. Pili, inahakikisha chochote unachokula, unachokunywa, unachogusa, unapokula kimetakaswa.
Amen.
Unapokunywa kimetakaswa. Mungu anakulinda mpaka kwa kula kwako na kunywa kwako.
Amen.
Sijui kama unanipata.
Amen.
Kula na kunywa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halo.
Hello.
Ulinzi, utumishi. Angalia Biblia yako kwenye kitabu cha Kutoka. Hichi kitabu cha Kutoka ni kitabu cha wana wa Israeli. Mungu alikuwa anataka wamtumikie.
Amen.
Na hii ndio kitabu cha Kutoka. Kutoka wapi? Kutoka Misri.
Kutoka wapi? Kwenye utumwa. Kutoka wapi? Kwenye magonjwa. Kutoka wapi? Kwenye umasikini. Kitabu cha Kutoka ndicho kitabu ambacho kilibeba kanuni za Mungu.
Amen.
Na Mungu akasema, mkinitumikia nitafanya ABCD.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 23.
Amen.
Tulisoma 8 na 9, turudi 23.
Amen.
Amen. Nataka unisome mstari mmoja wa 25.
Amen.
Sikia vile unasema.
Kutoka mlango wa 23 mstari wa 25.
Ehe.
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Ehe. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Ehe. Naye atakibarikia chakula chako na maji yako, na nitakuondolea ugonjwa kati yako. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa ni kwamba Mungu ataondoa, Mungu ataondoa maradhi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wetu. Sema Mungu wangu, sema Mungu wetu.
Mungu wangu.
Watu gani? Si mtu, nanyi nyote mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Amen.
Ni kuonesha tuna Mungu wetu. Kuna watu wana Mungu yao, lakini sisi tuna Mungu wetu aliyetupenda, alituona Misri, aliyaona mateso yangu, aliona matatizo yangu, aliona laana yangu, aliona maisha niliyozaliwa ndani yake, lakini kwa wema wake Bwana akaniona, akasema, nitakuokoa mtumishi wangu, nitakuokoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaona, anasema nitakuokoa.
Amen.
Kuokoa ni watu ambao wameitwa wamtumikie Mungu,
Amen.
kila mtu. Alafu anaendelea hapo chini, sikia, ehe, mkamtumikie Bwana Mungu wenu,
Naye atakibarikia chakula.
na yeye Mungu ambaye utamtumikia atakibarikia chakula chako.
Amen.
I say, yani ni kama hamuelewelewi ama nini? Kama nini ningesema glory to God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atafanya nini?
Atakibarikia chakula chako.
Atakibarikia chakula chako, hata kama kuna kamchawi kamefanya ujanja wake. Halo.
Lo.
Zamani tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa usikule barabarani, utatiwa dege. Dege ni mtu anachukua uchawi kwa macho pa, anausenti. Kaja Nairobi, walikuwa wanaimba, unafikiria ni malaika wametoka mbinguni asubuhi wamekuja kuimba na watarudi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bishop akawasikiza, akaita kiongozi wa praise and worship wa chachi yetu, akamwambia, naomba tutengeze mkutano, wewe na timu yako na watu hawa watupatie siri. Hiyo siri ilishinda watu. Haleluya! Wale jamaa gharama walioilipia ilitestiwa, ilifeli, na wakiimba, yani wanaimba mpaka alafu wamefunga macho, wanaimba, kuta zinatoa jasho, kuta hizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ni ukweli Jogolo? Walikuja na Eliakim Jogolo, ni ukweli, walikuja na yule Eliakim Bundi, yaani walikuwa wakiimba haise, huwezi ona kama ni watu wanaimba. Alafu walikuwako kwenye hiyo uimbaji wao walikuwa ni watu 35, lakini wanaimba wote kama sauti ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bishop akasema hatutakiacha hichi kiondoke, lazima tukiwachilia.
Wajua masharti walioyaweka, wakasema namba 1. Bwana Yesu asifiwe. Najua mnatamani sana kusikia hiyo, eh? Lakini nitakueleza masharti ya kwanza ili mupate kitu tulicho nacho, panastahili kujitolea mwanga. Namba 1. Namba 2, kubali kuwa mwanafunzi. Ukikosa mafundisho mara 4 unang'olewa kwa kundi. Hiyo si tutang'oa watu wengi sana, kweli si kweli? Wale wanaing'ang'ania hiyo nafasi hawataki kung'olewa. Namba 3, mimi nafikiria ulikuwa unafikiria condition, nitakwambia kula malimao. Hakukuwa na malimao hapo. Kuna vitu havihitaji hata asali. Bwana mwenyewe anatengeneza sauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani walitupatia kanuni, tuliziandika, zilifanywa ndani ya wiki moja, sijui wiki tatu, zilikufa, walishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na walikuwa na nyakati hizo pia walikuja na kaseti zao, kaseti ndio zilikuwa, wakauza kaseti. Ukiweka kwa nyumba yako unasikia muziki, yani mfuto, upako, neema hizi zinateremshwa na kukubali kukunjwa na Mungu, kukunjwa na Mungu.
Amen.
Tuko pamoja? Ukikubali kukunjwa na Mungu na ukunjike, utatumiwa na Mungu kwenye kiwango kisicho cha kawaida. Haleluya.
Amen.
Si unainua bega unafanywa hivi unashukisha kabisa. Si utengeze, hutaki kutengeza. Bwana Yesu asifiwe. Sharti lingine, kwa wiki wanakesha mara tatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wiki wanakesha mara ngapi?
Tatu.
Tatu. Jumatatu wanaruka Tuesday, Jumatano wanaruka Thursday, Friday. Kila siku. Na wanatuambia praise team yao iko na watu 120. Kule tu walitoka Kigoma wakachukua 35 tu. Watu 35 ndio walichukua. Kule wameacha ngapi? 90 sijui. Anasema hiyo praise team yetu ukimfuta mtu aondoke analia wiki nzima, mwezi, miezi tatu mpaka mumregeshe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio unamtoa mtu anakwambia wacha wakae, basi wamenisaidia sasa ndio niko na uhuru sasa wa kufanya yangu yale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wana wa Mungu tunafeli kwa kutokujali. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Ha?
Amen.
Tunafeli kwa kutokujali. Lazima ujali. Yaani kuna baraka, anasema nitamtuma malaika. Wewe fikiria, Mungu anatuma malaika. Tazama, soma Dani Joseph.
Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako.
Ni nani anamtuma malaika?
Mungu.
Naongea na nyinyi kanisa. Nani anamtuma malaika? Ni Mungu.
Amen.
Malaika hatumwi na Bishop Msangi wala Apostle, ni Mungu.
Amen.
Malaika, linda huyu mtumishi wangu.
Amen.
Anasema mtumishi. Unaona, wakati wale wana wa Mungu walipoenda, shetani alipoenda aliulizwa, umenionea nani?
Mtumishi.
Mtumishi wangu Ayubu, umenionea nani?
Mtumishi.
Alikuwa maandiko anasema wana wa Mungu walikwenda chachi nzima, lakini Mungu haangalii chachi nzima. Mungu anaangalia kuna mtumishi kwa chachi.
Amen.
Kuna mtumishi. Halo?
Halo.
Kuna mtumishi anaweza akafunga kwa ajili ya huduma umejitolea kwa ajili ya bishop.
Umejinyima kula kwa ajili ya wachungaji ambao bishop amewateua. Umejinyima kula kwa ajili ya kundi. Unasema wamama twendi vizuri, ninafunga kwa ajili ya wamama. Mungu akiona uombee mume wako, auombee watoto wako, unaombea kazi.
Amen.
Mungu anamwambia Solomon, nilidhani utaniombea nikili maadui zako, nilidhani utaniombea nikupe maisha mengi, nilidhani utaniombea utajiri, lakini umeniomba kitu chenye kimegusa moyo wangu. Umejisahau ukasema, Bwana umenitawaza juu ya watu wengi, nipatie hekima ya kutenda haki juu ya watu hao.
Amen.
Mungu akamwambia, hata kile hujaomba umepewa, hekima umepewa, maarifa umepewa, utajiri umepewa, uzima umepewa, utawala umepewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kumtumikia Mungu,
Amen.
kila kitu unachokiona duniani, halo, kimegharamikiwa.
Halo. Amen.
Ukiona kitu kinaenda, hata ukiona chachi inakaa kama inafaulu sana, kuna watu wamelipa gharama kwa ile kanisa, wamelipa. Wewe unafurahia tu, oh, naenda pale kuna basi, sijui kuna matatu. Wacha hiyo, kuna watu wamelipa gharama.
Amen.
Simpatie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Hiyo mbona huwezi piga? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zile unazoziona hazikutoka mbinguni. Kuna watu wameketi wakatambua ndani ya baba yetu kuna kitu, wacha tumsapoti. Hebu soma, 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 soma. Ngoja, watu wengi hawajaelewa kuhusu utumishi. Soma kitabu cha Luka, Luka 8 1 2 3. Soma usikie maneno watu. Yani Mungu anakuponya, Mungu anakutendea, alafu wewe unachukulia tu easy easy.
Amen.
Mambo is not easy. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unachukulia kila kitu ni very easy easy.
Amen.
2 3.
Luka mlango wa 8 mstari wa kwanza.
Ehe.
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizungukazunguka katika mji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye.
Ehe. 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 Hapo sikia, kuna watu wanaitwa denashara. Denashara ni washirika, washirika, members.
Washirika.
Kwa jina lingine denashara walijulikana kama mitume, lakini hawa ni members. Tuendelee, namba 2.
Na wana
Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa.
Amen.
Hey! Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo ngapi?
Amen.
7 demons. Demon 7 zile katili. Namba 3.
Na Yohana mkewe Kuza.
Na huyu pia bibi ya Kuza. Hawa sasa wanatajwa, hawa si tenashara, hawa ni watu very special katika mission ya Yesu.
Amen.
Soma.
Na Yohana mkewe Kuza,
Na Yohana mkewe Kuza,
wakili wake Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa.
Huyu baba alikuwa mdosi, wakili wa Herode, yani wakili wa Ruto.
Amen.
Wewe unafikiria yule anasimamia uwakili wa president, wakili wa deputy president.
Amen.
Wafikiria ni mtu analala njaa?
Amen.
Kesi moja tu anafikia 1 billion imeingia, kesi moja. Haleluya! Wacha hii yako, unaenda una bageni na wakili, nipunguzie, nipunguzie bwana, nina 50. Anakuambia hii wajua ni ya 150. Okay, wacha nikufanyie 90 nikutolee hiyo nyingine, lakini kwa installment. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yohana mkewe Kuza, endelea.
Wakili wake Herode na Susana.
Ehe. Kulikuwa na dada anaitwa Susana pale, kulikuwa na Roda, kulikuwa na Magdalena, na wengine
Amen. Amen. Na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Walikuwa wanamhudumia kwa mali zao.
Pesa zao, wanatoa mali zao, wanasimama na huduma ya Jesus.
Amen.
Walikuwa wakimhudumia kwa mali zao, hawamhudumii kwa maombi. Bwana, ni nini umepungukiwa? Unaenda mishoni ya Kapernaumu, hiyo tunaisimamia mahali ya kile atakula. Akienda Kapernaumu kuna Susana, kuna Magdalena, kuna Herode. Anaitwa nani?
Wakili wa Herode.
Herodia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanasimama na mission ya Kristo kila mahali anakwenda. Hakuna huduma kama haitapata watu wa kujisapoti huduma ile itaenda mbali, itakuwa inazungukia mahali pamoja miaka nenda rudi, mpaka kupatikane mashujaa, mabingwa, watu ambao watakuwa tayari kuriski kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu chochote. Hata ukisikia sasa hii praise team yetu imekuja vizuri,
Amen.
wakisema saa 9 wako hapo, wanapiga zoezi mpaka saa 1 ndio wanaenda. Si umeanza kuona changes ama muonake nyinyi? Mbona mmekaa kama mmekasirika? Wewe unajua kile kinakusumbua ni nini? Hao wanakusumbua ni hao Wayebusi, Wahiti, hao ndio wanakusumbua. Mwebusi akiamua kukaa kwa barabara yako hupiti. Mwebusi anakaa pale mpaka unazeekea hapo hapo. Mwebusi anasema sitoki ng'o, sibanduki ng'o. Lakini maandiko anasema, Mungu anasema nitamtuma malaika aende mbele yako akupeleke mpaka mahali nilipokutengenezea. Na mahali ambapo umetengenezewa na Mungu, njia si rahisi ya kufika, panahitaji mkono wa Mungu.
Amen.
Na ili wewe uweze kufika kwenye baraka zako, Mungu anahitaji kitu kimoja, mtumikie.
Amen.
Yaani condition yake ni rahisi, tumika, tumikie tu. Haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kuna mtu anaweza akawa kuna kitu anakilipia gharama, lakini tusikione, lakini mbingu inakiona.
Amen.
Sijui kama mmenielewa. Halo,
Oh.
hebu nisikize. Kuna mtu narejelea, kuna mtu anaweza kuwa analipa gharama sisi tusione, lakini Mungu anaiona.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kwa kila jambo anatengeza opportunity ya wewe kubarikiwa.
Amen.
Anafungua tu mlango ambao watu wataudharau, mlango watu hatauona, kunatokea tu eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunatokea kitu ambacho hata ni hafifu mpaka watu wanashindwa, hiyo sasa itanisumbua. Halo, hebu simama kwa miguu, simama tu kidogo, keti.
Hello. Amen.
Kwambie, ukifika mbinguni uone mtu amevalishwa taji zaidi ya 50, usiulize amezipata wapi. Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Eh? Ziko nafasi katika ufalme, nafasi ni adimu sana, na ukipata hakikisha unaishikilia, unailipia gharama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unailipia nini? Gharama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kitu kidogo huwezi lipa gharama. Kuna watu wanalipia gharama, na mimi nataka nikwambie, pengine kuna mtu hata kuambia well done kwa ile kazi unafanya, good job. Nani vijana, ndio kidogo nafasi eh? Mungu hatengezagi nafasi kubwa. Kaupenyo, sema kaupenyo. Wewe kijana niangalie mimi.
Kaupenyo.
Kaupenyo, sema kaupenyo.
Kaupenyo.
Hebu nizigane bonyo. Kaupenyo. Haleluya.
Amen.
Kaupenyo.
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 Pengine unatafuta nafasi ambayo inakaa kama ya heshima ama goldi, lakini Mungu amesema nimeyachagua mambo mapumbavu manyonge. Kama ushawahi kujiuliza, sasa hii watoto wetu wanakunywa uji, unafikiri anayepika anapika saa ngapi? Na unafikiri anatoka hapa Sofia? Haleluya!
Amen.
Ama hapa sikujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mguu aje atengeneze, alafu arudi home. Lakini ukiangalia unaweza ukaidharau kazi hiyo, lakini mbingu inaheshimu hiyo kazi.
Amen.
Kuna kazi mbingu inaheshimu. Halo, hati unatoka Saturday nyumbani kwako unasema wacha nikaoshe kanisa.
Halo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna watu wamekaa comfort, tuko na mfanyikazi church. No, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliona tu tuweke mazingira sawa, kuwe na mtu wa kukaa hapa, lakini si kwamba kuna kazi hatuwezi fanya mayuthi, eh? Ndio maana nimeambia mje mketi hapa niwaone. Mnaweza kuamua kama ni Saturday moja asubuhi, mnafanya usafi wa church, compound church inakuwa sawa, maua tunalimia, tunafanya, tunatengeneza geti inataka kuanguka, yaani watu wanajitolea, eh? Tuna kazi ya kuosha choo. Hiyo ni kazi ya kila muamini, anastahili kwenda kuosha choo, kila muamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu rasmi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi unatafuta, Mungu anapeana yani upenyo mdogo mdogo, yani ukiuangalia unaweza dharau, maana unataka ile kitu kubwa. Hata kuna watu wanakaga chachu wanasema mimi nitahama kanisa. Kwa nini? Bishop hatupi nafasi ya kuhubiri. Lakini hajanyimwa nafasi ya kuhubiri. Hizi vyombo ziko hapa, chukua vijana wawili watatu, tunawapatia hizi spika mbili na muende hapa, sikujua tandika nchini, letea watu bishop.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unangoja tu tuanze kung'ang'ana kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue kuna nafasi, ziko nafasi, ziko vitu ambavyo pengine vinaweza. Maandiko anasema, Mungu anasema nimeachagua mambo madhaifu, manyonge,
Amen.
ili niviaibishe vitu vyenye nguvu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu anasema usije ukaudharau mwanzo mdogo. Na watia nguvu hata nyinyi ambao mmeanza biashara zenu, unaziona zikiwa ndogo, wacha kukata tamaa. Kaa kwa hiyo biashara, amini tu Mungu, endelea kumtumainia Bwana. Na siri moja ya kuichochea biashara yako ifanikiwe, mtumikie Mungu.
Amen.
Unaweza kuwa hauna nafasi ya kuja kuosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaweza kuamua wale watu wanakuja kuoshaga, mimi nitakuwa nawapatia chai. Hiyo ni huduma. Halo?
Halo.
Ukisikia natangaza kesha moja, unasema Bishop, kwa hiyo kesha watu watakunywa chai na mikate, najitolea. Hiyo ni huduma. Walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Mke wa Kuza. Haleluya. Wanatumika. Maandiko yanasema kwa nini walitumika? Walikumbuka mapepo niliyotolewa. Mapepo ngapi? 7. Seven demons, zile very tough. Zinawaka, zikikuangusha kijiji kizima kinaama. Nakumbuka nilienda Werugha pale Mlondo, hiyo siwezi sahau kwenye maisha yangu, siwezi sahau yale mateso niliyaona pale, yasimpate mtu. Huyo mzee alikuwa amebarikiwa na Nilikuwa naona tu kalenda za unga, sijui kama alikuwa anafanya kwa unga, lakini alikuwa mtu kule Nairobi, mtu mkuu sana. Alafu amejenga nyumba nzuri, nyumba nzuri sana. Haleluya. Jogolo, unanisaidia kidogo, hiyo praise team inaendelea. Tulifika Mlondo, nyumba nzuri, wamebarikiwa. Ai, hiyo mama alibarikiwa, alikuwa na watoto wa kike 7 na kijana mmoja, mabinti wazuri, ni kama walitoka heaven wakaletwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu maisha yao pale Taita miaka hizo yalikuwa maisha matamu, lakini hawakufurahia maisha eh? Unajua sisi tukikua chapati tuliheshimu, tulikuwa tunaikula December to December 25, 24 ndio tulikuwa tunakula chapati, 25 tunakula mchele, alafu hizo siku zingine tunaendelea na shida zetu. Kwa hivyo huwezi kuona chapati katikati ya ambao si siku hizi ndio mmeidarausha chapati, mwaipika every day, mmeiharibu thamani yake. Chapati ilikuwa na thamani eh? Hata mkasikia mtu akaba hodi mwaukapo wa bwana ngolo nyobose nyumba yose mmeanza kuumwa na roho, maana huyu anapunguza chapati sasa. Na kuna wazee nao kama huwa wanaongozwaga na roho. Na unajua kule Taita watu wapige hodi kwa mlango, wanaanzia, maana kwetu ni kamlima. Sasa naanzia hodi kwa hodi vanwe kwa hodi vanwe kwa, yani anawatayarisha naja hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikwambie hiyo nyumba kule mlango, hiyo ndio ilikuwa chakula chao, nyama. Nyama tulikuwa tunaikula in case mgeni ametutembelea ametoka Mombasa na mikate, hata kwa siku kuacha na mkate wa Mombasa, yaani mikate, mkate tu, mkate ni mkate. Mtu akikubebea mkate ametoka Mombasa, kwa mlombea malombi rose mpaka kumeri. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ilikuwa tofauti. Sasa hiyo nyumba, alafu hao mabinti, kuna baba yao mdogo hawafurahii, kumbe anawatupia uchawi, wanaanguka chini, mapepo, mama wanagalagala, wanagalagala. Mama hakujua, wakafukuzwa. Kanisa kubwa iko pale inaitwa Rock Church, wakatimuliwa, wakawa na kijana wao brother mmoja. Kijana alikuwa yani, huyo mama alizaa watoto, hata mwanamume pia alikuwa handsome bwana, yani watu walikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda tunaomba. Sasa unajua sisi tumetoka mzini kabisa, yaani mahali kuko dry, hata dishi kupata yani ni neema. Sasa ndio tumefika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, ndio nilikumbuka ile nyimbo inaimba, milimani mabondeni nitafanya kazi ya Bwana, alafu nitafanya hivyo. Naweza hizo kama uongo, tunapanda mlima na tumekuwa fasting, tumemwambia mama tuaja kutoa mapepo, tuajafungulia huko. Haleluya! Na mama naye anajua kututengeneza kweli, vabati na nyama na mgulu, vabati chapati naziita kitaita vabati. Bwana Yesu asifiwe. Na maragwe, mgulu unapikwa kama kilo 5 hivi, yani mboroga. Bwana Yesu asifiwe. Tunakula, ngoja tuingie kesha sasa. Wakatuambukiza kitu, kasema kanisa yetu kila Friday tutakuwa na kesha, na kesha itakuwa ni kesha ya chapati. Na tuna Leta dawa, mbuzi zinaendesha. Wacheza wewe. Bwana anasema nitabariki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Na hesabu hiyo ni pointi kubwa. Na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Biblia imeniambia hesabu ya siku zetu ni siku miaka 70. Tukiwa na neema Mungu anatupatia 120. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sahihi 70 hata kufikisha, watu wengi hawafikishi. Tuko pamoja? Si kwamba Mungu hayupo, wala Mungu, Biblia inasema eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiria ni hiyo 2019 huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika nini? Katika hesabu achana. Anasema kwamba Bwana Mungu si mwanadamu aseme uongo. 19 huko. Tuko pamoja?
Amen.
Mungu si mwanadamu. Iwapo amesema atalifanya, iwapo amenena atalitimiza. Sasa hesabu zetu zisipunguzwe kwa sababu ya kukosa. Maisha ni matamu ukiwa na Yesu na umebarikiwa.
Amen.
Eh? Yaani karasimilwa mundu nicha. Hai. Kifo chikae kuna pasi. Hallelujah.
Amen.
Lakini ukiwa uko na problem kwako kwa chivangala, yaani unakitaga kifo chemuka hawe. Eh? Sichinduke. Mpaka unasikia mama mwingine nilikuwa naye alikuwa kwa matanga analia design nyingine. Ni Adamu ambusa mseche mvuse moni. Mwabusa mwana mtini nafu mwana moni. Nani anataka avuswe saizi? Eh? Hamjaenda matangani mkasikia watu wanalia hivyo, wanasema kifo, kwa nini umechukua mtoto? Si ungenichukua mimi, nimekula kula. Na amekula kula, wanajua na ngapi? Ana 55 tu. Na hivyo anasema amekula kula. Hata ile ya ahadi hajafikisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema kuanzia leo sitakufa, nitaishi, nisimulie wema wa Bwana, nimtumikie Mungu, kwa maana Mungu amebeba uhai wangu, amebeba uzima wangu.
Kuanzia leo sitakufa, nitaishi, nisimulie wema wa Bwana, nimtumikie Mungu, kwa maana Mungu amebeba uhai wangu, amebeba uzima wangu.
Kuanzia leo nimejua siri, nitamtumikia, naye ameniahidi atatimiza siku zangu.
Kuanzia leo nimejua siri, nitamtumikia, naye ameniahidi atatimiza siku zangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Unakufa sasa hivi ukiwa na miaka hata hujafikisha, unaenda wapi? Mkotie mtu ni kwenda hapo.
Unaenda wapi?
Hmm? Wewe anza kujiombea kuondoka ukiwa na 80 huko at least. At least. Tuko na bishop hapa anatuambia mimi niko na 80. Huwa tu kila Tuesday tunakuwa na niko na 85 na ukimwangalia ako strong. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila Jumanne tunakuwa naye ako na 85 na ukimwangalia ako strong. Na anakuambia hivi na mbele. Akaniuliza hivi bado tena sifi leo, na mimi nikamjaza wewe unagota 120. Wewe Bishop Msangi bwana. Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mambo mengine tunayatabiri juu ya maisha yako yatokee.
Amen.
Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tunayatabiri. Kila muujiza ukiuona umegharamikiwa.
Amen.
Hmm? Halo?
Halo.
Kila muujiza ukiona umefanya nini?
Umegharamikiwa.
Gharama. Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ameenda akaingiza vibarua kwa shamba lake. Kwanza si vibarua, akaingiza tinga, akalima na tinga 2 acres. Kaweka. Akaweka vibarua wakapanda wakamaliza. Akaweka wa kupalilia. Chakula ikakua, akaweka vibarua wakafeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada tu amevuna mavuno, sauti ya Bwana ikamjia, pelekea Bishop Msangi chakula yote, usikule hata.
Akakodisha gari, nasikia Bishop, kuna gari limekuja, wakateremsha magunia wakaweka na kuni kibao. Hata watu wa uji mje mchukue kuni kule kwangu. Haleluya. Na kama mngekuwa uji wenu ni ule si wa nini, bado pia niliwapatia hata unga. Bwana Yesu asifiwe. Shamba yote hajakula hata maharagwe, hata mkungulu wa boba ndio ujio. Sasa maharagwe niko nayo pale, mahindi yote. Nikamwambia sasa hii hatuwezi beba tupeleke madhabahuni tuiombee, itabidi tu wewe, mimi nishaipokea ukuje. Akaniambia lakini lazima uniombee madhabahuni. Nikamwambia nitakuombea, ni leo nitamwombea kwa ibada. Haleluya.
Amen.
Mungu aonekane, zinalipa. Utumishi ni gharama, utumishi ni kujitolea. Mungu akiona atakuheshimu. Wacha nikwambie, mimi nilikuwa nasikiaga tu, lakini sikuwahi kuona. Mzee mmoja ati alikuwa amewekeza pesa zake akataka kujenga, anaitwa Solomon. Yule unamuonaga kwa TV anaitwa Apostle Solomon. Solomon.
Selman.
Unajua historia yake? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliponywa kutoka kwa Uislamu, akaponywa. Mungu akaanza kumbariki, akambariki, akapata kazi, akambariki pesa, akawekeza, akajenga nyumba, akaenda akatengeza ramani ya nyumba kubwa ya ghorofa, akaangusha vyuma, akaangusha mawe, masimiti, anataka kuanza kujenga. Mungu akamwambia hizo zote peleka church. Akamwambia no bwana, maandiko amesema mtu anataka, akaanza kumhubiria Bwana, maandiko amesema mtu akitaka kujenga aketi chini apige gharama ya jengo, na mimi nimepiga gharama na ile akaunti iko itamaliza nyumba. Mungu akamwambia wewe na mawe yako na chuma zako plus account peleka church. Anasema aliza mwezi haendi kanisani, amekaa nyumbani. Huyu Mungu ana mpango gani na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia mimi sijabadilika, bado ni mimi tu, na ukitaka nikuonyeshe kujua nitakuonyesha, fanya vile nimesema. Solomon akaenda bank akatoa pesa yote na bagi, akaja. Mchungaji alikuwa Jumanne yuko anakuwa kwa ofisi, anasikia brother Solomon amekuja. Can I get in please? Kaambia, come in. Kaingia na bagi, kaambia ule mradi wetu wa church nimeamua nipandikize. Sasa yeye ameweka bagi, mchungaji hajajua nini. Akaambia, unataka kutusapoti na ngapi? Akasema natoa yote. Unajua ule mradi unaenda sijui ni 1B ama ni how many 500 million nafikiria. Akasema nimeleta 400 million. Mchungaji akamwangalia, Solomon anafanyia hivi, uko sawa? Maana hiyo haiwezekani. Mchungaji akaamka akafungua bagi. Mchungaji akamwambia, ndugu ubarikiwe. Anasema usinibariki. Akaanza kulia. Anaulizwa, mbona unalia brother? Ina uchungu, ina uchungu. Mbona unalia? Ina uchungu, inaumiza. Mchungaji akashindwa ni nini. Alipopunguza sauti sasa, baada ya kulia, naye mchungaji unajua sasa pia yeye alianza kulia, maana hajui ni nini kinaendelea. Wote wakawa nalia pale ndani. Ndio mchungaji akashatuka, karoa Mungu atu akamuongoza, tawala Bwana tawala. Alipoimba sana ndo akasikia yule naye ameanza tawala Bwana, kama mgonjwa. Mchungaji akamwambia, ndugu, hii pesa umeridhia kuitoa, Akasema mimi siwezi kuficha mchungaji, siwezi kukuficha, sijaingia, nimechoka. Kwa nini? Mungu amenilazimisha. Mchungaji akamwambia, wewe na Mungu wako mahali mlipatana, mimi nikupokea. Bwana Yesu asifiwe. Yule jamaa baada ya kitendo hicho aliketi miaka 2 mikavu. Kila wakati shetani anamhubiria, unaona ujinga wako ulipeleka yote, mpaka ifike nafasi unabakishwa wewe. Sasa si wewe na Mungu, wewe na shetani. Shetani anakwambia mtu anatumia common sense. Wewe kutumia common ya Mungu haina common sense bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku hiyo baada ya 2 years ya kusafa, kulala kwa simiti, nyumba hajajenga, nyumba ilisimama mahali yuko, tazama, alikuwa amerenti, mwenye nyumba akaja akamtoa. Mungu ni wewe kweli ama ni shetani ametokea? Mungu anamwambia ni mimi, ngoja na kutengeneza na kuunda. Kumbe kuna mambo Mungu anaweza ukawa unamtolea akaruhusu kupitia mambo fulani, si kwamba unapitia kwa maana umetenda dhambi, umepitia maana anakuandaa, anakufinyanga, anakutengeneza kwa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe Solomon ikatokezea baada tu ya ndio sasa Mungu akaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu kuja akamuunganisha. Nilikwambia Mungu akona anabariki watu kupitia watu. Anakukonektisha na mtu aliyebeba hatima yako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anasema ukinitumikia nitakupeleka mahali nilipokutengenezea. Si ndio?
Amen.
Mahali nilipofanya nini? Kukutengenezea. Kuna mahali Mungu amekutengenezea wewe, wang'ang'ana kufika haraka na bado. Kutoka pale Mungu akafungua kamlango, ukafanya kesi moja, hakuwa lawyer, hakuwa akili, yeye akashinda. Alilipwa bilioni kadhaa, ile alitoa alilipwa mara 4 ya ile. Ndiposa nakubaliana na ile ya Ayubu, aliyenibia mara moja nitamrejeshea mara ngapi? Si Ayubu anasema yule nimchukulia mara moja nitamrejeshea mara, na yeye akarejeshewa ile. Umeingia saa 9 unalipwa sawa sawa na wale mlikuwa na pamoja. Tuko pamoja? Kuchelewa kwako usife moyo. Kuna njia Mungu anatengeneza.
Amen.
Siri iko kwa hii key ya utumishi.
Amen.
Wewe mtumikie Mungu. Hata saa nyingine unaweza kuonekana unapoteza. Kwa Mungu hakuna kupoteza. Nasema kwa Mungu hakuna kupoteza. Kwa Mungu hakuna kupoteza. Hautawahi kujutia hata siku moja. Hautawahi kujutia hata siku moja.
Amen.
Kwa Mungu hakuna kupoteza. Bwana Yesu asifiwe. 28.
Amen. Nami nitapeleka mavu mbele yako.
Mungu anasema wachawi wanaokuzuilia Mungu atawapelekea mavu, watanyaruliwa wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kila mchawi hana bahati kwa mtumishi.
Amen.
Ehe.
Nami nitapeleka mavu mbele yako, watakaomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako.
Ehe. Aha. Ehe. Mungu anasema vita si vyako, vita ni vyake. Atapeleka mavu akuondolee wanaokuzuia katika njia yako. Haleluya. Sema kila anayenizuia, simama kwa miguu, sema kila anayenizuia ni wakati ataondolewa. Utisho wa Bwana utamtangulia, wataondolewa wote. Kama unaamini shangwe keti kwa jina la Yesu.
31. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti.
Sema mpaka wangu. Ngoja, sikia, Anasema atatuwekea nini?
Mpaka
wetu bahari, hata bahari ya Shamu na
hata bahari ya Wafilisti.
Nisikize vizuri, wana wa Mungu, kuna kitu Mungu ameniambia tufanye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwezi wa 8
Amen.
tarehe 3, kama unaweza kuiandika iandike.
Amen.
Mwezi wa 8 tarehe 3 mpaka tarehe 9 ni 7 days.
Amen.
Tutakuwa kwa fasting ya 7 days. Baada ya hiyo fasting, ile siku ya 7, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ataitakasa miguu yako iondolewe visirani na manuksi.
Amen.
Na uingie kwenye miliki yako.
Amen.
Kwa hivyo itakuwa ibada ya deliverance.
Amen.
Ili ukaweze kukombolewa.
Amen.
Maandiko yamesema kila mahali nyayo zako zitakanyaga, Mungu anasema nimekupatia.
Amen.
Nataka nitangaze ya kwamba hiyo tarehe ambayo tunaitangaza, tarehe mwezi wa 8 tarehe 3 mpaka tarehe 9, tutakuwa na fast ya 7 days.
Amen.
Mungu akaniambia jana usiku nilipokuwa kwa maombi, nataka tuweze kuwa na ibada ya ukombozi.
Amen.
Na hiyo revival ya 7 days haitakani kukosa, maana nitakuwa na kufundisha kuhusu jinsi miguu yetu ina nguvu ya kumiliki na kuchukua.
Amen.
Na kwa nini humiliki? Huenda ikawa umefungwa, huenda ikawa viatu vyako uliviacha hapo, kimoja kikapotea, lakini wewe kwa sababu ni Mr. Don't Care uka don't care, hakuna shida, ukanunua another pair ukaendelea. Oh, haleluya.
Amen.
Kuna kitu pengine mchanga ulichukuliwa, kuna vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia mambo yanatendeka. Sijui kwa nini mambo yanatendekaga nje nikiwa ndani. Jamani, simuniamini, angalia tu kidogo tu basi.
Amen.
Niliwaambia nilienda kule nilipoenda kwa mazishi ya kina dada Elizabeth, kuna bishop aliniita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nakwambia ilikuwa ni Sunday, akasema sitaenda church, mimi na nyumba yangu. Juzi amenipigia simu, tunataka uje. Tumeona bado kuna kazi yako hapa, hujamaliza kazi. Yale tumeona yanatushangaza, na kila mtu nikimshuhudia anasema mtuitie huyo mtumishi tena.
Amen.
Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jimmy, ujiandae, tutaenda nawe, maana tunalala Kisumu alafu tunamkia tunaenda Vihiga. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu bishop ana kanisa kubwa sana, mpaka nauliza Mungu nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana wa Mungu, kwa nini Mungu ananipatia mambo haya ya kuwasaidia? Niko hapa niwe baraka kwenye maisha.
Amen.
Niko hapa, lazima Mungu akupitishe uingie kwenye miliki yako. Shetani awe anataka ama hataki, wewe tii tu ukaone wema wa Bwana kwenye maisha.
Amen.
Chapie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni 28 umefika?
31.
31, ehe. Nami nitaweka mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwa hata mto huu, kwa kuwa nitawatia wenye nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako.
Amen.
Ehe.
Usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao.
Endelea.
Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukitumikia miungu yao, jambo hili halikosi, litakuwa ni tanzi kwako.
Ehe. Sasa hapo ndio tumefika mwisho.
Amen.
Nafikiri.